Kufunga swaumu kama walivyofaradhishiwa wale walowatangulia kabla yenu. Maksudi na malengo, Mwenyezi Mungu alikuwa anataka nini? Anasema la'allakum tattaqun, ili mpate kumcha Mwenyezi Mungu jalla jalaluhu. Kwa hiyo hapa moja kwa moja inamaanisha kwamba malengo ya Mwenyezi Mungu, lengo la Mwenyezi Mungu kutufaradhishia sisi saumu, alikuwa anataka tufikie daraja la uchamungu. Ndugu zangu wa Islam, tunamshukuru Allahu jalla jalaluhu katika siku hii ya leo ambayo ni yaumul Eid, yaumu surur, yaumu zina. Ndugu zangu wa Islam, anasema Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, anasema ijtahidu yawmal fitri fi sadaqati wa a'mali alkhairi wal birri min as-salati waz-zakati wat-tasbihi wat-tahlil. Anasema jitahidini katika siku hii ya Eid al-Fitri katika kukithirisha kutoa sadaka, katika kukithirisha kufanya matendo mema na yani kukithirisha kufanya matendo mema, kufanya amali nzuri miongoni mwa sala na tasbihi na zaka na mambo mengine tofauti. Kwa nini Mwenyezi Mungu anazungumza, Mtume anazungumzia hivyo? Anasema li'annahu al-yawmu alladhi yaghfiru Allahu ta'ala dhunubakum wa yastajibu du'aakum wa yanzuru ilaykum birahma, kwa kuwa ni siku ambayo Mwenyezi Mungu ndani yake yuwa kuangalieni, Mwenyezi Mungu yuwa kusameheni madhambi yenu, na Mwenyezi Mungu yuwa kujibuni dua zenu, na Mwenyezi Mungu yuwa kuangalieni kwa jicho la rehma. Ndugu zangu wa Islamu, nini ilikuwa maksudi ya Mwenyezi Mungu? Sasa hapa ni siku ya furaha. Nini kinachotupa furaha sisi ndugu zangu wa Islamu katika siku hii ya leo? Si kwa sababu tumeacha kula chakula muda mrefu sasa hivi ndo tuanza kula chakula. Si kwa sababu nimeacha kuzini muda wa mwezi mzima sasa hivi ndo narudilia kuzini. Tunashukuru na kufurahi kwa sababu ya neema ya Mwenyezi Mungu ambayo huenda anaweza akatuhufuria madhambi yetu katika Ramadhani iliyopita. Ndugu zangu wa Islam, sasa ni wajibu wetu kila mmoja wetu alohudhuria hapa, malengo ambayo Mwenyezi Mungu alikuwa akiyakusudia katika somo, tujiulize tumeipata, na tumuombe Mwenyezi Mungu aweze kuitakabali saumu yetu pamoja na makosa tulokuwa nayo madogo na makubwa, Mwenyezi Mungu aweze kuyasamehe. Mwenyezi Mungu alikuwa anazungumzia takwa, ndo alikuwa anachokihitaji kwetu. Nini maana ya takwa? Almufassiruna wanasema attaqwa maana yake imtithalu awamirillahi wajtinabu nawahihi, ni mtu kujitahidi kufuata na kutekeleza maamrisho ya Mwenyezi Mungu na kuachana na makatazo yake. Na nguzo yake miongoni mwa nguzo za takwa anazungumza Mwenyezi Mungu ndani ya Qur'ani. Utamuonaje mtu aliyekuwa na ucha Mungu ndani yake? Mwenyezi Mungu anasema ndani ya Qur'an, anasema qad aflaha man tazakka, amekwisha faulu, la hakika amekwisha faulu aliyejitakasa. Mufassiruna wanafasiri aya hii katika Suratul A'la, wanasema qad aflaha man tazakka bimaana qad aflaha man tatahhara dhahirahu wa batinahu wa taraka mahabbata dunya wa naha nafsahu anil hawa. Amekwisha faulu yule ambaye amejisafisha ndani yake na nje yake, sio yule aliyejisafisha mavazi yake, kavaa mavazi meupe, kanunua kanzu mpya kwa ajili ya siku ya Idi, lakini moyo wake umejawa na chuki na husda, umejawa na madhambi mengi. Ndo Bwana Mtume salama wanafasiri wale walosoma kwa Bwana Mtume, mashehe zetu wanasema kwamba alikuwa anakusudia kujiosha na kujitakasa nje na ndani yetu. Ndo anazungumza Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, qad aflaha man tazakka, bimaana amekwisha faulu yule aliyejitakasa. Man tatahara dhahirahu wa batinahu wataraka mahabbata dunia, na kisha akaacha kuikumbatia dunia. Kama vile leo nakuta mtu akiwa kwenye kuhesabu pesa, adhana inatolewa, hana habari na sala. Mtu akiwa kwenye hesabu mambo ya dunia, hana habari na hana muda na maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu wa Islam, cha muhimu ni kujiuliza, hivi tulivyokuja hapa, kila mtu kapiga kanzu yake pasi, kila mtu kafunga kilemba chake kichwani, kila mtu kavaa viatu vizuri, kila mtu kavaa kofia nzuri kichwani.
Sasa tujiulize na ndani ya nafsi yetu, malengo ambayo alikuwa akusudia Mwenyezi Mungu Jalla Jalaluhu, hivi tumekwisha yafikia? Ndugu zangu Waislamu, kwa hiyo Ramadhani ilikuwa ni mwalimu. Ramadhani ilikuwa ni kipindi cha kufanya mazoezi ya kutafuta uchamungu. Si kwa sababu Ramadhani imeisha, yule mwanamke niliyemwacha toka mwezi mzima nimrejelee siku ya leo. Inabidi sasa tumeingia katika